Okay, good people, ndani ya kila mmoja wetu kuna msukumo wa kufanya jambo fulani. Kuna shauku ya kutaka kuwa mtu wa aina fulani. Kuna hamasa ambayo inakusukuma kupenda sana mambo ya namna fulani. Kwenye hii session naenda kuzungumzia nguvu ya msukumo ulio ndani yako. Kwa nini mara zote huwa tunasisitiza mtu afanye kitu ambacho anakipenda? Mara nyingi nimeshawahi kuwaambia watu, utafanikiwa kwa kufanya kitu ambacho unakipenda, lakini reaction ya watu wengi huwa ni kama wanauliza swali, inakuweje ufanikiwe kwa kufanya ambacho unakipenda? Au unajaribu kuniambia waliofanikiwa wamefanikiwa kwa kufanya vitu ambavyo wanavipenda? Well, ni kweli. Naomba ni share na wewe mambo haya matano ya msingi kuhusu nguvu ya kufanya kitu ambacho unakipenda. Kwanza, jambo la kwanza unatakiwa kuelewa kwamba kila mtu kutokea kwenye uumbaji ameumbwa akiwa na kitu ambacho anakipenda. Kupenda kitu fulani tokea ndani yako ni kanuni ya asili. Ndio the way ambavyo uumbaji ambavyo uko. Kila mtu kuna kitu ambacho anakipenda. Na hicho kitu ambacho anakipenda kina connection ya moja kwa moja na utu wake wa ndani, kwenye utu wake wa ndani, kwenye roho. Kwa sababu mtu ana sehemu tatu, ana mwili, ana akili na ana roho. Na kwenye roho ndiyo sehemu ambako una nguvu za kufanya mambo makubwa, una uwezo wa kufanya mambo ya kipekee, una uwezo wa kufanya vitu ambavyo dunia haijawahi kuviona. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kitu ambacho unakipenda, maana yake una tap in kwenye ile eneo ambalo kuna nguvu zako za kuweza kufanya vitu vya kipekee. Kwa hiyo kila mtu, jambo la kwanza, ana kitu anachokipenda. Mungu hajamuumba mtu akiwa yuko empty. Kila mtu amepewa kitu ambacho anakipenda. Jambo la pili unaotakiwa kulielewa ni kwamba kwenye kitu ambacho unakipenda una nguvu za kufanya mambo ya tofauti. Una nguvu ya kuweza kushinda changamoto zote ambazo ziko kwenye safari ya mafanikio. Kama unavyoelewa, kufanikiwa sio kitu rahisi. Ndio maana watu wengi wameshindwa kufanikiwa. Ndio maana watu wengi wamekubali kuishi maisha ya kawaida. Kama utajaribu kutafuta mafanikio, kama unajaribu kuishi maisha ya tofauti, lazima utakutana na changamoto. Lazima utakutana na hali ambazo zinakuonyesha ukiwa mtu wa kawaida hauwezi kuendelea. Nguvu ya kuendelea kwenye mazingira kama hayo unaitoa kwenye ku connect na kitu ambacho unakipenda. Kwa mfano, mimi nitakupa mfano rahisi. Toka huu mwaka umeanza mpaka sasa hivi nimesoma vitabu zaidi ya 8. Mimi ninao wanafunzi na marafiki zangu ambao nikishare nao kuhusu vitabu wanasema kweli mimi hata ukinipa hicho kitabu ndani ya miezi miwili siwezi ukisoma, lakini mimi toka huu mwaka umeanza nimeshasoma vitabu zaidi ya 8. Na sio tu hivyo, kuna muda ambao na dedicate kuandika, kurekodi content kama hizi na kujichallenge kwenda extra mile. Kwa nini naweza kufanya hivyo vyote? Kwa sababu nafanya vitu ambavyo navipenda, na enjoy kufanya hicho kitu. Wakati mtu mwingine ukimwambia kwamba naweza nikajicommit kusoma kitabu kimoja kwa wiki, anaona ni adhabu kubwa. Kwangu mimi sioni tatizo, kwa sababu ni vitu ambavyo na enjoy kuvifanya. Kwa hiyo unapokuwa umeconnect kwenye eneo ambalo unapenda, kwenye vitu ambavyo unapenda kuvifanya, unaweza ukafanya vitu vigumu kama virahisi, kwa sababu wewe wakati wengine wanaona ni vigumu, wewe una enjoy kufanya hivyo vitu. Jambo la tatu ni kwamba kitu ambacho unakipenda ndiyo hasa kinakupeleka kwenye nguvu ya kuweza kupata mafanikio. Hauwezi ukafanikiwa nje ya kitu ambacho unakipenda. Kama unataka kufanikiwa, mafanikio kweli, on a serious note, lazima uconnect na kitu ambacho unakipenda, kwa sababu siku zote utahitaji nguvu ya ziada. Nguvu ya ziada iko kwenye kitu ambacho unakipenda. Uwezo wako wa kipekee upo kwenye kitu ambacho unakipenda. Lakini pia ni muhimu sana kuelewa, hili ni jambo la nne sasa. Hauwezi ukawa unapenda kila kitu. Lazima utakuwa na kitu kimoja cha kipekee ambacho unakipenda. The way ambavyo Mungu amekuumba na hiyo connection ambayo ni very personal. Kitu ambacho unakipenda kiko so personal, very deep ndani yako. Hauwezi ukajikuta unapenda vitu vingi vingi, lazima kuna kitu kimoja cha kipekee ambacho unakipenda. Namna ambavyo kina manifest, inaweza ikawa na manifest kwa namna tofauti. Mwingine inawezekana ikawa ni hamasa ya kusolve tatizo fulani. Mwingine inawezekana akawa anawapenda watu wenye ile changamoto kuweza kuwasaidia. Mwingine akawa anapenda kukifanya kitu fulani, lakini lazima uelewe kwamba Kila mtu ana kitu ambacho anakipenda, na hicho kitu hakiwezi kuwa kwenye mambo mengi, kiko kwenye eneo fulani specific. Kwa hiyo unatakiwa kuli-identify hilo eneo na kuweza kuweka focus yako hapo. Alafu jambo la mwisho la tano ni kwamba hauwezi ukawa na ufanisi na kuanza kupata matokeo kwenye eneo la kitu ambacho unakipenda ndani ya wiki moja. Lazima uweke dedication ya kujifunza, kujiendeleza, kujiongeza kwa muda mrefu. Kwa sababu kadiri ambavyo unaendelea kujifunza ndivyo ambavyo unaendelea kuwa na nguvu. Kipindi fulani niliwahi kuongea na rafiki yangu mmoja, nikamwambia kwa namna ambavyo mimi najifahamu na vitu ambavyo ninavipenda, kama ningezaliwa miaka ambayo walikuwepo akina Nelson Mandela na kina Nyerere, ningejiunga na zile harakati za kupigania uhuru, kwa sababu ndani yangu nasikia hiyo passion ya kufanya vitu ambavyo vinaleta tofauti kwenye maisha ya watu. I feel myself napokuwa kwenye eneo ambalo linahusisha kusaidia watu kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa nilipojaribu kuangalia kwenye wakati ambao niko, nikaja kugundua nikiwa naandika vitabu, nikiwa mkufunzi, nikiwa mtu ambaye nawasaidia watu kuweza kupata vision, kupata kusudi la maisha, kuweza kuconnect maisha yao na vitu vikubwa, nitajisikia vizuri sana, nitakuwa nabadilisha ulimwengu kama ambavyo ningeweza kupigania uhuru wakati huo. So kwako wewe sijui inakaaje, lakini lazima uelewe kwenye kitu ambacho unakipenda una assignment ya kuweza kuconnect hicho kitu ambacho kiko ndani yako na ulimwengu ambao upo. Kwa sababu kama utaniambia sasa hivi unapenda harakati za kupigania uhuru na uhuru almost Afrika nzima upo, siwezi nikakuelewa kwa sababu hautakuwa na hiyo nafasi ya kuweza kupigania uhuru. Lazima uwe na uwezo wa kuconnect kitu chako cha ndani na wakati ambao upo ili kuweza kupata nafasi ya kufanya na kuweza kufanikiwa. Kama kuna kitu kimoja ambacho ninatamani ujichallenge na kuweza ukizingatia ni kuhakikisha unafanya kitu ambacho unakipenda. Unakaa kwenye eneo la nguvu zako, unakaa kwenye eneo la uwezo wako ili kuweza kufanikiwa na kufanikiwa sana. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.